Kujiua, kwa Kiingereza suicide. Kujiua ni kitendo cha mtu kujisababishia kifo kwa makusudi ama kufanya kitu kinachoharibu uhai wake au kuacha yale yanayohitajika kuendeleza kama kula au kunywa. Kuna sababu mbalimbali kwa nini watu wanajiua, kama vile hali mbaya ya wasiwasi, hofu au matatizo yanayomsababishia kutaka kuepukana nayo mara moja, ugonjwa wa akili, maumivu makali, kuona aibu kubwa pamoja na wazo la kiutamaduni yanayofundisha ni heri kufa kuliko kuishi na aibu, kujisikia kuwa wajibu wa kumaliza maisha kwa heshima ya taifa, dini, ukoo, familia au mengine. Mara nyingi watu hujiua kufuatia hali ya kukata tamaa iliyosababishwa na tatizo la kiakili kama vile fadhaiko, maradhi ya hisia mseto, skizofrenia, ulevi au matumizi ya dawa za kulevya. Shirika la Afya Duniani linakadiria ya kwamba duniani kote kila baada ya sekunde 39 mtu mmoja anajiua. Maana yake takriban watu 800,000 hadi milioni 1 hujiua kila mwaka. Kwa hiyo tendo la kujiua ni kisababishi kikuu cha 10 cha vifo vyote ulimwenguni. Idadi ya wanaume wanaojiua kwa jumla inazidi mara 4 ile ya wanawake. Kuna pia jamii ambako hatua hiyo imeheshimiwa kama azimio la kila mtu, ilhali imelaaniwa katika jamii zingine.
Na mpenzi mtazamaji, baada ya kuweza kushuhudia nakala hiyo, na hicho ndo ambacho sasa tunaweza kuja kukijadili. Nawe vile vile unaweza ukatupa sababu zako unazoziona zinasababisha watu kuweza kujua. Sister, tumeona kwamba sasa hivi imekuwa jambo hili linakithiri zaidi duniani, watu kuweza kuchukua sababu za makusudi kujiua. Wewe kiufupi tu unazungumziaje swala hili?
Kusema kweli, hili ni jambo ambalo limekuwa likiongelewa sana hii mwaka huu hususan, ambapo watu wengi wameweza kulipigania swala la afya ya kiakili ama kwa kizungu mental health. Na watu wengi hivi sasa ndio wameanza kuliangalia kama ni jambo ambalo linatishia maisha kwa sana. Hapo awali wa Afrika tulikuwa tunafikiria mambo na mental health si mambo ambayo yanatuathiri, si mambo ambayo yanakuja na msukumo wake katika maisha yetu. Lakini tukiangalia, na mimi pia katika kukua kwangu, kuna mambo mengi ama watu wengi ambao nimeweza kuwaona na huwezi dhania kwamba mtu ana shida
Na pesa zake, kwa sababu kiumtazamo mfupi tu kwamba kama shida sisi bara la Afrika, kwa nini Ulaya wanajua? Kwa hili ni tatizo kubwa sana na tatizo sugu sana. Kuna sababu nyingi zinasababisha watu waweze kujiua.
Naam.
Mfano mdogo tu niseme kwamba takwimu iliyoweza kutoka katika mwaka 2005 inaonyesha Marekani nao wanajiua sana, lakini wao sababu za kujiua ni vile vyanzo vya kutumia kujiua vikiwa vinatofautiana sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Nyingine. Naam.
Mfano tukiangalia Marekani, wao 52% wanajiua kutumia silaha, na hii inatokana na sera nyepesi ya umilikiji wa silaha. Kwa wengi sana wanajua kutumia nini? Silaha. Ukija nchini Ujerumani, wao wanajiua 50% wanasema wanajua kutumia kamba kujinyonga, na silaha ni asilimia chache sana, kwa sababu Ujerumani kidogo na sheria ngumu za umilikiji wa nini? Wa silaha. Lakini tukija Ulaya Mashariki, wao wanajiua sana kutumia kujinyonga na vitu vingine. Ukija katika sehemu ambazo wanatumia sana kulima kama Amerika Kusini, tukija tukaangalia Asia, tukija kuangalia Ureno, wanatumia sana kujinyonga kutumia dawa hizi sumusumu za kulia wadudu. Tukija nchi zetu za East Africa, utakuta wengi wanatumia kujinyonga kwa kutumia kamba na kujipiga kisu na mambo mengine. Vitu kama hivi sijui unazungumziaje, yani sijui nini cha kuongea.
Kusema ule kweli, hapo tayari unaweza kuona kwamba kuna shida yetu sisi kama binadamu, kuna shida ambazo watu watasema kinachokula pengine si ni maradhi ama mtu mwingine aja kuwa, lakini hizo ndio zimekuwa sababu za kifo kwa watu wengi, naam, ajali na mambo tofauti tofauti.
Sababu za kifo, Hizo tuzizungumzie hizo.
Naam, lakini hivi sasa tunaona kwamba kuna shida ndani ya miili yetu, ndani ya ubongo wetu. Hapo ndipo mambo yanaharibika zaidi, na si jambo la Amerika peke yake, si jambo la Ulaya peke yake, ni jambo ambalo lipo, naam, lipo Afrika na limefika kwa wingi.
Mabara yameenea sehemu nyingi tu.
Na tukiangalia katika nchi ya Kenya tu, takriban watu 317 wanajiua kila mwaka. Yaani kulingana na idadi ambayo imeweza kuandikwa na WHO ni kwamba asilimia 58 imeongezeka tangu mwaka wa 2008 hadi mwaka 2017.
Na nane.
Yaani vifo vinazidi kuongezeka, na ukiangalia watu wengi wanafikiria kwamba hivi vifo vinakuwa zaidi kwa wanawake, na hususan katika mashule tunaambiwa wale ambao wanakuwaga na depression watu wengi ni wanawake, wale ambao wana shida nyingi katika jamii ni wanawake, lakini vifo vingi vya kujiua vinafanywa na wanaume.
Vifo vinazidi kuongezeka kila siku na wanaume. Tukirudi hapo hapo, mfano ukiangalia katika nchi ya Tanzania, ukienda katika nakala iliyoweza kuandikwa katika gazeti la Habari Leo lililotoka Novemba 5, 2008, wao waliweza, kwa mujibu wa mkuu wa polisi kipindi hicho Dr. Sirro, yeye aliweza kuongelea swala hilo la kujiua, akatoa takwimu kwamba kuanzia pale mpaka 2018 walioweza kujiua ni 333, na mengi kabisa tutaweza kuyajadili baadaye kidogo, lakini sasa hivi tuweze kupata mapumziko. Mpenzi mtazamaji, tupate mapumziko kidogo kisha tutarudi.
Je, wajua mto wa Zambezi una upana wa mita 1170 na maji yote yaanguka kimo cha takriban mita 110. Mto huo unapita katika kanali yenye upana wa mita 120. Wenyeji wameiita Mosi wa Tunya, yaani moshi wa ngurumo, kwa sababu nyunyi ya maji yaonekana juu ya maporomoko kama wingu la moshi na sauti ya anguko la maji yasikika mbali.
Naam, mpenzi mtazamaji, tukiweza kuchanganya kidogo mada yetu ya awali hapa ambayo tulikuwa tunaongelea kuhusu swala la kujiua, hivi sasa tuchanganye tu kidogo, maanake mada hiyo kweli inaleta depression kwa sisi wenyewe hapa tunapoongea studio.
Naam.
Namna hivi sasa tuweze kuangalia historia ya mji wetu wa Mombasa. Ni mji mkongwe sana ambao ulianza tangu kitambo, tangu enzi hizo ambapo Wabantu ndio sasa wakawa wanashuka kutoka katikati ya Afrika, wakashuka chini, wakapanda Shungwaya na wakarudi tena chini, ndio watu wakaja wakaketi katika eneo la Mombasa na katika ufuo wa bahari nzima.
Ufukwe na bahari.
Naam, lakini zaidi leo tuangalie mji mkuu wa Mombasa.
Naam.
Sijui unajua lipi kuhusu Mombasa, kakangu Haji?
Unajua, kwanza naweza kufurahi kabla ya kuiongelea Mombasa. Tunapokuja kuziongelea sehemu tofauti tofauti na kuangalia historia ya sehemu zetu, huwa tunazipenda sana, kwa sababu kiufupi tunaweza ukaona mwenyewe jinsi gani watu kutoka mabara tofauti tofauti walikuwa wanakuja East Africa, ambao sisi leo wana East Africa tunazidharau sehemu hizi na kutaka kwenda sehemu mbalimbali, kwa sababu inaonyesha tu katika mwaka 1333 historia inaonyesha Ibn Battuta aliweza kufika hapa katika mji wa Mombasa.
Naam. Nje. Naam.
Huyu ni mtu maarufu sana na mashuhuri ambaye kwao ni Morocco. Lakini tunaambiwa kwamba Mombasa ilikuwa ni sehemu moja ya kusudio la kibiashara la kimataifa miaka 1000 kabla huko nyuma, 1000 kabla.
Naam.
Hii sehemu ndio ilikuwa inakusudiwa kibiashara kimataifa. Waarabu, Wajemi, Wachina na Wahindi wote ilikuwa wanafanya nini? Wanakusudia kuja wapi? Kuja Mombasa. Sasa hebu fikiria miaka 1000 kabla walikuwa wanakuja kununua vitu gani? Na ilikuwa nakusudia hiyo Mombasa ilikuwa vipi? Hii inajulisha kwamba huu mji ni mji mkongwe na wa zamani, na East Africa inaonyesha kwamba ni sehemu bora zaidi duniani. Mimi naweza nikasema hivyo na kujifaharisha hivyo.
Naam.
Sijui wewe ujifaharishi na East Africa unakuwa vipi?
Kwa bila shaka Mombasa ikiwa nyumbani lazima nijifaharishe. Na tukiweza kuangalia kwa nini je hawa watu waliweza kupenda kuja kufanya biashara hapa. Jambo la kwanza ambalo uweze kutambua ni kwamba Mombasa ni kisiwa ambacho kimezungukwa na maji katika sehemu zote tatu, nne, samahani.
Naam.
Kaskazini, kusini, mashariki na magharibi.
Naam.
Kwa hivyo ile inaipatia sehemu nzuri sana ya yani zile boti ambazo zilikuwa zikija zikiingia, zikija kifanya biashara, unaweza kufanya biashara yako vizuri kwa kupitia yale maji na wakati ule ule Mombasa ilikuwa kama poti, ushaona.
Vizuri.
Kwa hivyo watu walikuwa wakija wakifanya biashara zao pale, wanabadilisha, wananunua, alafu wanaenda waendelee na safari zao. Maana ukiangalia watu wengi waliweza kutoka tangu Marekani, walitoka Ulaya, wakazunguka chini. Sasa East Africa ama Mombasa ilikuwa sehemu nzuri ya kuweza kusimama na kupumzika, na ndio maana Mombasa kukawa na vita vingi, watu wengi walipigania kisiwa hiki cha Mombasa.
Wanafika sana. Kila mmoja anataka akimiliki.
Naam, maanake biashara Mombasa ilikuwa imekithiri vizuri, na vile ambavyo ilikuwa ishaanza kitambo kutokana na Waarabu, Wareno ambao waliweza kuja pale wakajenga hata jengo hili la Fort Jesus katika ili kulilinda, na ikawa naam, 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 bila shaka maanake ile ndio sehemu ambayo mambo mengi yaliweza kufanyika, yani kuilinda, na ilikuwa chanzo cha kwanza cha mambo na ukoloni katika nchi ya Kenya ama katika East Africa.
Ambayo ni kivutio cha utalii kikubwa kabisa sasa hivi. Tunaambiwa kwamba kama tunavyojua sehemu za visiwa vingi vilikuwa vimetawaliwa na Waarabu.
Naam, bila shaka.
Katika hii East Africa sehemu tatu kuu ambazo zinazingatiwa kwamba zilitawaliwa sana na Waarabu. Tukiaja Zanzibar, Mombasa pamoja na Kilwa.
Naam. Naam.
Hapa Mombasa ilikuwa imekaa familia ya Mazrui akawa ndo watawala, lakini wakishirikiana na nani? Wale wenyeji Waswahili wa wapi? Wa Mombasa. Kwa sehemu kama hii, mimi ambao ninaweza kujiuliza kwa nini asilimia kubwa sana hawa watu walikuwa wanapenda kukaa sehemu za pwani enzi hizo za nyuma,
Naam. Mimi naweza sema kwamba ilikuwa karibu na bahari, ilikuwa karibu na bahari.
karibu na bahari. Na muda mwingine unaweza ukaangalia ukaona kwamba zamani katika zama za kibiashara zaidi, sababu Waarabu walikuwa wafanyaji wa biashara, wanaenda sehemu mbalimbali na biashara zao walikuwa wanalenga kimataifa.
Naam, ilikuwa rahisi.
Kwa usafirishaji hazikuwepo ndege, magari makubwa makubwa hayakuwepo.
Naam, haikuwepo.
Kwa hiyo usafirishaji wa kupitia jahazi nini ilikuwa ndo anasababisha kuzilenga sehemu hizi kama nini biashara zaidi. Na tunaambiwa hapa Mombasa ndio ilikuwa kitovu kikuu, Waarabu wanakuja na tende na nguo na vitu vingine, afu wakija huku wanabadilisha, wanachukua mbao, nazi na vitu vingine ambao leo nimeimisi sana kuitumia mpaka hii leo.
Naam. Naam. Bila shaka hii nazi ndio kitu kikuu sana katika vyakula vyetu vya pwani.
Naam.
Na vile vile kama ulivyosema kakangu Haji ni kwamba katika utawala na yani katika hii sehemu ya Mombasa kumekuwa na Waswahili wenyewe na Waarabu, na Kiswahili chenyewe kimetokana na lugha ya Kiarabu kuchanganyika na lugha za Kibantu ambapo zipo katika miji hii ya Mombasa ama ufukwe huu wa pwani.
Ya Mombasa
Lakini tukiangalia pana miji mingi ambayo ama kabila nyingi ambazo zimeweza kutawala ama kuketi pale mji wa Mombasa.
kutara
Kama nilivyosema, watu waliposhuka kutoka Shungwaya na waliposhuka mpaka wakafikia Mombasa wakaketi pale, ndio sasa kaskazini kukawa na yale makabila 9 na kusini kukawa na makabila 3.
matatu 12 hayo.
Naam. Naam, 12. Na sasa hawa watatu ndio ikawa zaidi wamemiliki ama wanaketi zaidi katika mji wa Mombasa. Ushaona? Na vile vile wapo Wamijikenda ambao wengi wao waliketi kaskazini mwa Mombasa ama kusini mwa Mombasa, na hawa wote yani waliweza kushirikiana na Waarabu, waliweza kufanya biashara na Waarabu tofauti tofauti, na hapo sasa ndio jina la Mombasa liliweza kuchipuka.
Ndio nikitaka nikuulize hapa haswa hili swala la Mombasa, sababu mimi Tanzania kila sehemu utaitaja huwa nitakwambia asili ya sehemu hii ni fulani.
Naam.
Ili jina la Mombasa makini niangalia kuna misemo mingi sana, mojawapo sijui anasema inatokana maneno mawili, mojawapo ni mambo na jingine ni sasa.
Ni sasa. Naam.
Na lakini kuna maneno mengi sana. Wewe kama Mkenya na upo karibu sana, naweza nikasema ni Mombasa vile vile.
Naam.
Unalizungumziaje hili jina la Mombasa
Kusema ule kweli ni kweli kwamba watu wapo ambao wengi wamezungumzia kwamba Mombasa imetokana na hilo neno mambo na sasa vikaungana pamoja ikawa Mombasa. Lakini wapo ambao wamesema hili ni jina ambalo limeweza kuevolve ama lilianza toka kitambo na majina tofauti tofauti. Wengine walisema lilianza na Mvita, likaja Kongowea, likaja yani majina tofauti tofauti mpaka ikafikia Mombasa.
mpaka katika jina la Mombasa?
Naam. Lakini lile jina ambalo limeweza kushika nguvu asili yake, ili asili yake kubwa ni kwamba limetokana na neno Mambasa. Mambasa ambalo ni neno liko katika Qur'an likimaanisha kuharibika ama kwa sababu na vita. Na wakati huo vita vilikuwa vingi kama tulivyosema kwamba watu walikuwa wakipigania sana mji wa Mombasa, na ndio hapo jina la Mambasa likawa Mombasa na
Nikaweza kupatikana.
Mimi ninashika moja tu kwamba Mombasa imetokana na mambo na sasa, lakini hebu tupate burudani ya nashidi kidogo kisha tutarudi.
Jirani, oh jirani, oh jirani, oh jirani, oh jirani. Nakupenda jirani, jirani yangu, unojali shida zangu, yanifikapo machungu, machungu, ni wa kwanza kunijia. Nakupenda jirani, jirani yangu, unojali shida zangu, yanifikapo machungu, machungu, ni wa kwanza kunijia. Ametamka Rasuli kukupenda ni halali, kaimiza kweli kweli na wema kukufanyia. Ametamka Rasuli kukupenda ni halali, kaimiza kweli kweli na wema kukufanyia. Oh, jirani, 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 oh jirani, oh jirani, oh jirani, oh jirani. Ya Rab, mnusuru jirani yangu yasimfike machungu, mnusuru jirani yangu yasimfike machungu kwa husda za walimwengu. Ya Rab, ya Rab. Jirani, jirani, mpende jirani, mabaya yasimfike, mpende jirani, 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 jirani.
Mpende Jirani ndio kasida ya Huraira iliyoweza kutuburudisha hivi muda mfupi tu. Sijui niulize hapa pembeni yangu huku, wewe ni jirani yangu, ndugu yangu, wewe ni nani? Sijajua.
Bila shaka hivi sasa mimi ni jirani yako na ndugu yako.
Ni jirani yako, kwa hiyo hapa nina njaa hapa, sijajua jirani yakuaje, sijui.
Usijali, usijali jirani, tutaangalia na hilo swala hilo la njaa. Lazima unapokuwa na machungu niweze kukufuatizia na kuweza kuhakikisha kwamba machungu yako yameisha.
Tuliweza kuwa tunaangalia kabla ya hii burudani tuliyoipata kutoka kwa Huraira, mtunzi mzuri kabisa na mwimbaji mzuri, tuliweza kuiangalia Kenya katika haswa sehemu ya Mombasa, historia yake.
Naam, naam.
Nilipenda tu nitake kujua kidogo ili tuweze kurudi kule katika mada yetu kuu ya leo, maana nilipenda iongelewa sana hii ya watu kujiuaua, sababu na ushauri wako ni upi? Hii Kenya haswa kazi za hii Mombasa haswa hawa kazi zao rasmi ni zipi zinazingatiwa?
Bila shaka tukiangalia kwamba Mombasa ipo ufuoni mwa bahari, naam, na jambo la kwanza ambalo limejulikana katika mji huu wa Mombasa ni kwamba kuna poti pale Kilindini Haba ambapo inachukua bidhaa tofauti tofauti kutoka nchi tofauti tofauti, na hususan kama ni za Kenya ama ni za nchi ambazo hazina bahari kama vile Uganda, kama vile Sudan Kusini, kama vile Burundi, yani mambo kama hayo.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo pale inafanya biashara ya pale potini, afu vile vile pia Mombasa ndio mji wa pili mkubwa. Naam.
Kenya.
Naam, ndio mji wa pili mkubwa Kenya. Na sijakwambia, yani jinsi nimekwambia kwamba Mombasa ni kisiwa, sio? Lakini jinsi ya kutoka Mombasa kwenda katika sehemu zingine za Kenya. Ukitaka kwenda magharibi kuna barabara ya Makupa. Kwa hivyo pale unatumia tu gari yako. Ukitaka kwenda kaskazini, naam, kaskazini kuna barabara, kuna bridge.
Unaenda moja kwa moja. Naam.
Naam.
Naam, daraja hilo.
Naam, kuna daraja la Nyali ambapo unapita tu kwa kirahisi, lakini ukitaka kwenda kusini hapo sasa ndio unatumia feri.
Naam.
Sijui kama ushawahi kupanda feri, lakini kama hujawahi ni jambo ambalo nakusihi uweze kulipitia.
Iwezekani nisipande kwa sababu nami nilipozaliwa ni kisiwa vile vile tunatumia.
Aha,
Napenda kumwambia mtazamaji kwamba poti, usije ukashangaa hili maana yake ni nini. Hii inamaanisha ni bandari inayotumiwa kule Mombasa.
ah, bandari.
Sasa tukirudi sasa, hebu kwanza turudi kwa hawa watu ambao wanajiuaua, na inawezekana sababu mojawapo ikanisababishia na mimi Mwenyezi Mungu aweze kunusuru.
Naam.
Tukiweza mfano, nimeweza kufuatilia nikaona katika jana na juzi. Jana Tanzania mtu mmoja kajiua, binti mmoja ameweza kujiua kama sikosei jana ujuzi, ambao ni mwanafunzi wa shule, kwa sababu tu ilitokea udhalilifu fulani shuleni. Na juzi vile majuzi mtu mmoja mzee amejiua baada ya serikali kuweza kumnyang'anya eneo lake, kumwambia amemiliki vibaya, amemiliki katika njia ambayo ya kimakosa. Unaona hapa siku mbili tu hizi watu wameweza kujiua, na hili wimbi la kujiua lipo sana. Lakini Tanzania mikoa ambayo inaongoza kujiua zaidi wameweza kutoa Mwanza ambayo imeshika 26% Mwanza peke yake.
Katika bara la I mean, katika nchi ya Tanzania peke yake.
Tanzania peke yake. Tukija huku Mbeya imeweza kushika 18%, tukija Tabora pamoja na Dodoma imeweza kushika 10% 10%. Sasa unaweza ukaona hili wimbi la kujiua zaidi. Sasa tuweze kuangalia sasa hivi kwako na kuja, sababu ni zipi ambazo watu inaweza kupelekea kujiua zaidi?
Bila shaka ukiangalia kwanza maisha ni magumu.
Maisha magumu
Hakuna mtu mwenye maisha rahisi. Maisha ni kupanda na kushuka.
na kushuka.
Naam. Na maisha, watu wengi tunapitia mambo tofauti tofauti, na mtu ataweza kukwambia hunielewi mimi sababu zangu za kuwa depressed ama za kuwa na huzuni kiasi hiki. Hunielewi mimi kwa sababu gani nataka kujiua, lakini haya mambo yote yanapitia kila mwanadamu. Kila mwanadamu anapitia.
Hakuna maisha mepesi duniani.
Naam, hakuna maisha mepesi. Kila mtu anapitia changamoto zake. Na tukiangalia kama vile ulivyosema, mtu anaweza fikiria kwamba nimeonewa, sina tena thamani katika dunia hii, sina haja ya kuishi. Na watu wengi ndio sasa, kama huyo mwanafunzi ambaye hata hajafikia mbali, sijui maisha yake ya nyumbani yalikuwaje, pengine alikuwa akiteswa nyumbani, siwezi jua na siwezi sema kwamba alipitia maisha mabaya, labda ni yeye na akili yake vile alivyokuwa akifikiria, na alikuwa na huzuni kiasi kikubwa.
Naam. Maisha mabaya
Na sasa hapo ndo tunaangalia, je, ni sababu zipi ambazo zinasababisha?
zinasababisha kujiua.
Naam, jambo la kwanza sana kama hapo tuliposema, huzuni mwingi. Huzuni mwingi ambapo unajiona mimi sieleweki katika jamii, familia yangu hainielewi, marafiki zangu hawanielewi, kila nifanyavyo sivyo, kila nifanyavyo nafeli, na anaona afadhali tu nijiue.
Kwa mtu anaona bora ajiue moja kwa moja.
Na mambo mengi pia yanasababishwa na masuala haya ya mapenzi. Mapenzi, nilimpenda mtu ni akampenda kwa kiasi kikubwa, Akamwacha, na alipomwacha basi akaona no.
Aliniahidi mimi. Bora aondoke moja kwa moja. Lakini niweza kuangalia baadhi ya watu waliojiua na nikufuatilia, nikaona moja, kuna baadhi ya vitu viwili ambazo hivi navyo vinachangia. Mojawapo, baadhi ya makabila wana tamaduni kwamba mtu anapojiua katika familia, akatokea mmojawapo akajiua, inaonekana familia shupavu yenye nguvu, hata watu wengine nao kumwogopa.
No. Ni kabila lipi hili kakangu, tafadhali niweze kuniarifu, manake inabidi tujue tunaenda.
Nitakujuza ni kabila gani ili iweze kuja. Lakini jambo jingine anasema ni bora msemo ulioenea zaidi. Huu msemo unaonekana ni wa kawaida, lakini watafiti wanaona una taathira kubwa. Anasema bora nijiue kuliko kuishi na aibu. Hili ni tatizo kubwa, msemo ambao umeenea, kila mmoja anasema, lakini una taathira kubwa na unasababisha asilimia kubwa watu kuweza kujiua.
Naam, hususan msemo huu hususan unakuja sana kwa wanafunzi, na hili swala la wanafunzi kujiua limezidi sana.
Wanafunzi.
Ushaona kiasi cha kwamba mimi nataka kusoma, nataka nipite, lakini nikifeli najiua. Na kama huyo mwanafunzi labda pia ilikuwa sababu ya kama vile ulivyosema, alionewa kwa mambo fulani katika shule yake, pengine alikuwa anang'ang'ana sana na jambo, lakini halafu hakuweza kufanikiwa, akaona siwezi ishi na hili jambo, afadhali nijiue.
Akaona bora aweze kujiua.
Naam, na si yeye peke yake, hata watu wazima kama huyo mzee, wapo watu ambao wanaweza fanya jambo baya sana, ambapo pengine wao wakalichukulia kama ni jambo ambalo hawezi kuishi nalo katika jamii, na ndio hiyo sasa msemo unaingilia, afadhali nife kuliko kuishi na aibu. Na mpenzi mtazamaji, aibu inaisha baada ya kama wiki mbili, mambo haya yanapita.
Yanapita na kikubwa ni mimi naona naweza nikaona mtu kwanza kukosa subira, kwa sababu binadamu lazima apitie misukosuko fulani.
Lazima.
Sasa ikiwa kila msukosuko anaopitia binadamu tujiue, dunia hii itabakia nani?
Kweli.
Hakuna atakayebakia. Jambo jingine, mimi naona nafasi ya imani katika imani ya kidini nayo inachangia zaidi, na maana watu wengi tumekosa hofu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ukiwa na hofu ukaangalia mafundisho yako, mimi na imani hata dini ya wenzetu wa Kristo hairuhusu mtu ajiue. Au wewe unalionaje hili?
Ni kweli kwa kiwango fulani, kwa sababu hili ni jambo ambalo limezua mjadala. Ushaona, kuna watu ambao wanapitia huzuni huu, watakwambia shida yangu sio kwamba sina imani. Ushaona, watakwambia sio kwamba mimi si swali, sio kwamba sifungi, na swali na nafunga na najiona kwamba niko na imani, lakini bado niko na hizi shida. Wapo ambao watakwambia hivyo. Na bila shaka wapo ambao watakwambia kama ungekuwa na imani basi usingekuwa na shida kama hizi. Lakini mpenzi mtazamaji, mimi nafikiri kwamba hili swala zima la imani itaenda kwa mtu binafsi hadi mtu binafsi. Watu wengine watakubaliana nalo, watu wengine watalichukulia ni kama
Sio, mimi nalikubali kwa sababu moja tu, nalikubali kwa sababu mtu atakapokuwa na imani, akifikiria kujiua, akija kukumbuka malipo ambayo ataenda kupata kwa Allah, atasababisha yeye iweze kujisitisha na kuto kujiua.
No. Hili ni jambo la kweli kabisa, inaweza kusaidia bila shaka. Na mpenzi mtazamaji, usife moyo, haya ndiyo maisha. Lazima kuupande na kushuka, lazima tulie na tucheke, lazima tupoteze na tupate. Haya ndio maisha yetu katika dunia hii, na ni safari tu ya kupita.
Na mitihani tumeambiwa binadamu kikubwa ni kupambana nayo na kuweza kujiepusha nayo. Ulikuwa nami mtangazaji wako Haji Kanduru.
Nami Naila Khamis, na tupatane tena siku ya Jumamosi muda kama huu, stesheni ni hii New Africa TV Swahili. Usikose kuwasiliana nasi kupitia mtandao wetu wa Facebook, jina ni New Africa TV Swahili, na vile vile katika mtandao wa WhatsApp ambapo nambari zetu zipo katika runinga yako.
Tukutakie ADHUHURI NJEMA na Ijumaa karimu. Mpaka hapa tunaweza kusema shukran.
Shukran.